Anasisitiza kwa Mathayo 23 mstari wake ni wa 26. Mathayo 23:26. E Farisayo kipofu, safisha ndani ya kikombe na sahani kwanza, ndipo nje yake itakuwa safi pia. Yesu anasema usafishe moyo wako, umoyo wako na wangu usafishwe, ndio mili yetu iwe misafi. Kitabu cha Waibrania, Waibrania 9:22, Waibrania 9:22. Katika Torati vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Yesu anasema moyo wako ni kikombe, wangu vile vile usafishwe ndani. Nini nasafisha? Damu. Lazima utubu. Damu haisafishe moyo ambao unatoba. Yesu anakuambia utubu, alafu damu isafishe moyo huo mbaya. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kabla Yesu amwage damu, kabla Yesu amwage damu alihubiri toba. Ondoka kwa njia zako mbaya. Ondoka kwa njia zako mbaya, alafu uamini damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio inasafisha, hiyo ndio inasafisha. Uzinzi unasafishwa, chuki inasafishwa, kiburi inasafishwa, usherati unasafishwa na damu ya Yesu Kristo. Mungu anakuambia geuka kwa njia zako mbaya, wachana nazo, amini damu ya Yesu Kristo. Moyo huo uoshwe, moyo mchafu uondolewe, upewe moyo mpya. Yesu anasisitiza, Yesu anasisitiza, tubuni, tubuni na mkaiamini Injili. Yesu alimwaga damu msalabani. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 26:28. Hii ndiyo damu yangu ya agano, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Yesu alimwaga damu ili moyo wako na moyo wangu usafishwe, uzinzi uondolewe, usherati. Yesu alimwaga damu.